Ya kuchagua eneo la kufanya biashara ya stationery ni mwendelezo wa video za ujasiriamali zinazotengenezwa na Tan Business Channel. Unapotaka kuanzisha biashara ya stationery, kuna changamoto mbalimbali ambazo utakutana nazo. Moja kati ya hizo changamoto ni jinsi ya kuchagua eneo la kufanya biashara ya stationery. Ni muhimu ufahamu kuwa biashara ya stationery huanzishwa kwa madhumuni ya kutosheleza mahitaji ya wateja. Kwa hiyo, uamuzi wowote utakaofanya ni muhimu kwanza kumfikiria mteja. Kwa hiyo, uamuzi wa mahali utakapofanya biashara ya stationery hutegemea vigezo vinavyohusu wateja. Uchaguzi wa eneo la kufanya biashara ya stationery hutegemea vigezo vitatu ambavyo ni kama ifuatavyo: kuchagua aina ya duka la stationery, kutambua fursa ya kufanya biashara ya stationery na kuchagua wateja wa kuwahudumia. Hivyo ni muhimu kwanza kutafakari hivyo vigezo vitatu kabla hujafanya uamuzi wa kuchagua sehemu ya kufanya biashara ya stationery. Video hii inaeleza jinsi ya kuchagua eneo la kufanya biashara stationery kwa kutumia vigezo hivyo vitatu. Tunaomba subscribe ili usipitwe na video zetu zinazotolewa kila siku. Unaweza pia kuangalia video zetu nyingine za ujasiriamali kupitia YouTube channel ya Ali Mwambola. Kuchagua aina ya duka la stationery. Jambo la kwanza kutafakari ni uchaguzi wa aina ya duka la stationery la kuanzisha. Inashauriwa kuanzisha aina ya duka la stationery ambalo unalipenda kutokana na sababu mbalimbali kama ifuatavyo. 1. Una elimu inayohusu aina ya duka la stationery unayotaka kuanzisha. 2. Umewahi kufanya kazi kwenye kampuni au shirika linalofanya biashara ya stationery. 3. Kuna mfanyabiashara wa stationery ambaye amekuvutia kutokana na mafanikio yake. 4. Kuna ndugu yako au jirani yako ambaye amefanikiwa kufanya biashara ya stationery. Na 5, umeona fursa ya kufanya biashara ya stationery. Kutambua fursa ya kufanya biashara stationery. Fursa ya kufanya biashara stationery ni kitu gani? Mafanikio ya biashara stationery yoyote kwa kiasi kikubwa hutegemea kuwepo kwa wateja wa hiyo biashara stationery. Bila wateja, biashara stationery haiwezi kustawi kabisa na kuna uwezekano mkubwa wa hiyo biashara kufilisika. Sasa ni jambo gani la muhimu inabidi utekeleze ili biashara ya stationery iwe na wateja wa kutosha? Unachotakiwa kufanya ni kuchunguza kwa makini changamoto za wateja na kuzigeuza kuwa fursa ya wewe kuanzisha hiyo biashara ya stationery. Ili kupata wateja wengi, inabidi ufahamu matakwa ya wateja. Inapotokea matakwa ya wateja hayatekelezwi, ina maana kuwa wateja wanakumbana na changamoto. Kama unataka kuwavutia hao wateja, inabidi uwe na ufumbuzi wa kutatua changamoto zao. Kwa hiyo, changamoto za wateja ni fursa kwa mjasiriamali kufanya biashara stationery kwa kuhakikisha unaondoa hizo changamoto za wateja. Kuchagua wateja wa kuwahudumia. Wakati unafanya utafiti wa kutambua changamoto za wateja, ndio wakati unavyoweza kufahamu maeneo ambayo wateja wake wanakumbana na changamoto za biashara stationery. Baadhi ya changamoto zinazowakabili wateja ni kama zifuatavyo. 1. Kukosekana kwa duka la stationery katika eneo linalohusika. 2. Uhaba wa bidhaa za stationery kwa ujumla katika eneo linalohusika. 3. Huduma isiyoridhisha ya wateja wa stationery katika eneo linalohusika. Na 4. Bei za bidhaa za stationery ziko juu sana katika eneo linalohusika. Uchaguzi wa eneo la kufanya biashara stationery. Sio rahisi kukuta eneo ambalo wateja wake wote wanakumbana na changamoto za aina moja. Isipokuwa sehemu yenye mkusanyiko mkubwa wa watu au shughuli mbalimbali za kiuchumi, ndipo unaweza kupata wateja wenye aina nyingi za changamoto.
Eneo lenye wateja wenye changamoto za aina nyingi ndio pia pana fursa nyingi ya kufanya biashara stationery. Mifano ya maeneo yenye wateja wengi wenye aina nyingi za changamoto ambazo ni fursa ya kufanya biashara stationery ni kama ifuatavyo. 1. Maeneo ya stendi za basi au daladala. 2. Maeneo ambayo yako karibu na masoko. 3. Maeneo ambayo yako karibu na shule au vyuo. 4. Maeneo ambayo yako karibu na ofisi za halmashauri au za serikali. 5. Maeneo ambayo yako karibu na viwanda. 6. Maeneo ambayo yako karibu na hospitali na kadhalika. Tumefika mwisho wa mada yetu ya kuchagua eneo la kufanya biashara ya stationery. Kama wewe umeanzisha biashara ya stationery, tungependa kufahamu jinsi ulivyotambua eneo la kufanya biashara ya stationery. Mada zetu zinaendelea kwenye programu yetu ya Jifunze Ujasiriamali. Naomba subscribe huduma zetu ili usipitwe na mada zetu zinazoendelea kutolewa na programu za Tan Business Channel. Asante na karibu tena.